Lakini nimalizie mazungumzo yangu kwa maneno mafupi yanayomalizia hapa. Karibuni tutakuwa na uchaguzi, na wengine ukitaja uchaguzi wasema wewe unakuja kwenye siasa sasa. Hatuko kwenye siasa, tuko kwenye jamii ambayo tunaishi nayo. Haya ndio mazingira tunayoishi nayo, uzoefu huko tunakotoka huko. Ikifika miezi hii basi nakuwa tena hapatambulikani hapa, kila mmoja roho juu juu. Mara hii tunashukuru mpaka leo tumesimama hapa, kundi lote hili, kila mmoja anakwenda kwa raha huko na huko. Hii ni neema kubwa ambayo Mungu atujalia tumeipata, ya utulivu, amani, mshikamano na upendo kati yetu. Na haya ndio mambo yatatusaidia katika kuendeleza. Uchaguzi utakuja, utapita, tunaendeleza mambo yetu. Kwa hivyo kuja kwa uchaguzi situbadilishe sisi ule uasili wetu wa kushirikiana katika mambo yetu, kusaidiana, kupeana fikra, kwa sababu ni maisha. Na kila siku, kila baada ya miaka 5 tumejiwekea utaratibu wote tufanye uchaguzi hapa. Kwa hivyo ikiwa kila baada ya miaka 5 tuwekane roho juu, hakuna faida ya kuwa na uchaguzi. Lakini faida ya kuweka uchaguzi ni utaratibu tumejiwekea kwa kufanya mambo yetu kwa mipango. Kwa hivyo mipango yetu tuiendeleze kwa utulivu, kwa kushikamana na kupendana. Kila mmoja kipindi chote tunakotoka na tunakokwenda ana jukumu lake alilopewa. Kwa hivyo wewe ukisimama ukitekeleza jukumu lako, angalia mambo mawili. Hili jambo linalolifanya liko kwenye usahihi, na ikiwa liko kwenye usahihi endelea nalo. Hili ninalolifanya haliko kwenye usahihi, lakini nalifanya tu, jigeuzie sasa. Je, nikifanyiwa mimi hili jambo nitaridhika? Ikiwa huridhiki, basi jaribu kufanya lile ambalo ni sahihi na ambalo wewe utapofanyiwa utaridhika nalo. Ikiwa tutakwenda na msimamo hiyo, basi mambo yatakwenda mazuri kama kawaida. Tunakotoka tunakwenda tumetulia, uchaguzi utapita, kila mmoja ataendelea shughuli zake kwa salama na amani bila usumbufu aina yoyote. Baada ya kuyasema hayo, nikumbushe tu nimezungumza vijana wetu hawa washikamane na maelezo ya walimu wao. Wazazi tuwashikamane na walimu, walimu ni walezi, tuwafundishe watoto elimu na adabu. Na jambo la mwisho, tuishi kwa amani, utulivu, mshikamano na mapenzi kati yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yu'minu ahadukum hatta tahabu, la yadkhulul jannata hatta tahabu, hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu, awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salamu bainakum. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba hamtoingia peponi mpaka mpendane, na hamtopendana mpaka muamini. Je, niwafundisheni jambo ambalo mkilifanya mtakuwa na imani? Afshu salamu bainakum, mtapendana. Nikufundishe jambo ambalo mkilifanya mtapendana. Wakasema tufundishe ya Rasulullah. Kala afshu salamu bainakum, mwagianeni salamu, mwagianeni salamu. Yani kila mtu ukimkuta ukipita hapo salamu alaikum, kizunguka kwa salamu alaikum, kizunguka kwa salamu alaikum. Ukidumu na neno hilo, huweki chuki ndani ya nafsi yako. Kila unamkuta asalamu alaikum, basi haibaki chuki katika nafsi yako kwa mtu yoyote. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.